Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo, na uko nami mtumishi wako Petro Lembalai, Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema furaha yako mafanikio yako. Furaha yako mafanikio yako. Mpendwa mtazamaji, furaha ni moja ya hitaji kubwa la kila mtu unayemwona duniani, na kila mtu anatamani kuwa na furaha ya kweli kwenye maisha yake, kwa kutambua kwamba furaha ndiyo kichocheo cha mafanikio. Mtu anapokuwa na furaha ya kweli ndani yake, anachochea mafanikio yaje kwenye maisha yake, na ndio maana tunasema kwamba furaha ni kila kitu kwenye maisha, na furaha ndio inayoleta mafanikio yoyote. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 15 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba moyo wa furaha uchangamsha uso. Moyo wa furaha uchangamsha uso. Kwa nini Biblia inasema moyo wa furaha uchangamsha uso? Kwa sababu furaha inakaa moyoni. Furaha inakaa moyoni. Kwa hiyo mtu anapokuwa na furaha ndani ya moyo wake, automatiki matokeo yataonekana kwenye uso wake. Kwa hiyo uso unaonesha furaha iliyoko ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana Biblia inasema moyo wa furaha uchangamsha uso, kwa sababu furaha inakaa moyoni. Lakini pia ikitokea mtu ameumizwa kwa sababu yoyote ile, au ameumia kwa sababu yoyote ile, yale maumivu pia huwa yanakaa moyoni, huwa yanakaa moyoni, na matokeo pia huwa yanaonekana usoni. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu ukamwangalia tu usoni, ukamwambia, ah, fulani, mbona leo inaonekana hauna furaha hata kidogo? Mbona leo inaonekana hauna amani hata kidogo? Kwa nini umemgundua kwa kumwangalia usoni? Ni kwa sababu furaha yoyote huwa inaonekana usoni. Na mtu akiwa na maumivu ndani ya moyo wake au akiwa na mambo ambayo yanamtatiza moyoni, pia matokeo yanaonekana usoni, yanaonekana usoni. Kwa hiyo ndio maana ninakuambia kwamba moyo wenye furaha, na mtu akiwa na furaha ndani yake, anachochea mafanikio kwenye maisha yake, anachochea mafanikio kwenye maisha yake, kwa sababu akisha kuwa na furaha ndani yake na amani ndani yake, utendaji kazi wake utakuwa mzuri, atafanya kazi vizuri. Lakini pia mtu mwenye furaha moyoni na uso wake unakuwa na nuru, uso wake unakuwa na nuru, uso wake unakuwa na mvuto, uso wake unakuwa na mvuto mkubwa mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu ana furaha ndani ya moyo wake. Kwa hiyo, kwa sababu uso wake unakuwa na mvuto kwa sababu ya yeye kuwa na furaha ndani ya moyo wake, maana yake ni kwamba mtu ambaye ana furaha ndani ya moyo wake anakuwa pia na kibali mbele za watu, anakubalika mbele za watu, popote anaposimama, popote anapozungumza anakubalika. Kwa nini? Kwa sababu ana furaha ndani ya moyo wake. Mara nyingi watu ambao wanakuwa na maisha ya furaha na wana furaha muda mwingi, huwa wana marafiki wengi na wana watu wengi ambao wanawakubali sana. Lakini watu ambao hawana furaha muda mwingi na hawana amani muda mwingi, watu wengi hawapendi kuwa karibu nao. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye hana furaha anaweza kufanya maamuzi ambayo sio mazuri, anaweza kukujibu vyovyote, mnaweza mkaongea, lakini yeye akawa hana ushirikiano katikati ya maongezi. Ndio maana nakuambia kwamba furaha ni kila kitu kwenye maisha, na katika maisha kila mmoja anapambana kwa namna yake kimaisha. Kila mmoja anapambana kwa namna yake, na kila mmoja anafanya kazi ili awe na furaha kwenye maisha yake, ili awe na furaha kwenye maisha yake. Kwa furaha pia ni moja ya ishara ya mafanikio, ni moja ya ishara ya mafanikio. Kwa furaha ni kila kitu kwenye maisha, mpendwa mtazamaji unayenisikiliza mahali popote. Ndio maana pia Biblia kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kinachosisitizwa ni furaha. Kinachosisitizwa ni furaha, na hiyo furaha inakaa ndani ya moyo, na hiyo furaha inakaa ndani ya moyo, inakaa ndani ya moyo, ndipo matokeo yanaonekana nje, ndipo matokeo yanaonekana nje. Lakini lazima furaha ianzie moyoni. Watu wenye furaha kwenye ndoa wana mafanikio kwenye ndoa yao. Watu wenye furaha kazini ni rahisi pia kupandishwa cheo, nafasi kuongezeka, kwa sababu watawahudumia watu vizuri. Mtu mwenye furaha kwenye biashara, watu wengi watapenda kumuungisha kwa sababu wateja wake wakija, atazungumza nao vizuri, atasema nao vizuri, atasema nao kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu ya furaha ambayo ipo ndani ya moyo wake. Mtu mwenye furaha kwenye mahusiano ni rahisi pia kufika kwenye hatua ya kuingia kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ana furaha ndani ya moyo wake. Ndio maana nakuambia furaha ni ufunguo wa mafanikio. Furaha yako ndiyo mafanikio yako. Furaha yako ndiyo mafanikio yako. Lakini pia ni muhimu ufahamu kwamba moja ya zawadi ambayo Kristo alituachia alipokuwa na anapaa kurudi nyumbani kwa baba yake ni amani ambayo tunasema ni furaha. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 27, Biblia inasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, na niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Maana yake ni kwamba Kristo ametuachia amani, Kristo ametuachia amani, Kristo ametupa amani. Kwa amani au furaha ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu, ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu, ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22, furaha inatajwa kama moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Moja ya tunda la Roho ni furaha, ni furaha. Kwa furaha ni kitu ambacho kinahitajika kwenye maisha, na hata Mungu anafahamu kitu cha namna hiyo. Furaha ni moja ya kitu ambacho kinahitajika kwenye maisha. Sasa natamani mpendwa mtazamaji, nikuonyeshe mambo ya kufanya ili kuwa na furaha ya kweli ndani ya moyo wako. Mambo ya kufanya ili kuwa na furaha ya kweli ndani ya moyo wako. Jambo la kwanza, mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Unapofanya maamuzi ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, wakati huo huo, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha furaha ya kweli, kuna furaha inaanza kujengeka ndani ya moyo wako kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako, na Mungu ndiye asili ya furaha na amani ya kweli. Kwa unapompa nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako, na furaha nimekuambia kwamba inakaa moyoni, inakaa moyoni. Maana yake ni kwamba moja ya kitu ambacho Mungu atahakikisha kinakuwepo ndani yako ni kwamba furaha ya kweli itakuwa inazalishwa ndani ya moyo wako. Hata Daudi aligundua kitu cha namna hiyo. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 43 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Narudia tena, Zaburi ya 43 mstari wa 4, Biblia inasema nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Huyu ni Daudi anasema hivyo, anasema atakwenda madhabahuni kwa Mungu, Mungu aliye furaha yake na shangwe ya moyo wake. Kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu Mungu ndiye mwenye nafasi ya kwanza kwenye moyo wake na kwenye maisha yake. Kwa hiyo ilikuwa mara kwa mara ikitokea amekosa amani, ikitokea furaha imeondoka ndani yake, anakimbilia madhabahuni, anakimbilia madhabahuni, anakwenda madhabahuni kwa Mungu aliye furaha yake, anakwenda madhabahuni kwa Mungu aliye furaha ya moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu tayari amempa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wake, amempa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wake. Ukimpa mwanadamu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako, unaweza ukajikuta unaumizwa mara kwa mara, kwa sababu mwanadamu ndio mwenye nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Hata kama ni mtu unayempenda sana, hata kama ni mtu unayemhitaji sana kwenye maisha yako, Mungu ndiye anayetakiwa kuwa nafasi ya kwanza Mtu umpe nafasi ya pili. Mtu ni nafasi ya pili. Mtu ni nafasi ya pili, kwa sababu ukimpa mtu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako atakuumiza tu, atakuumiza tu, utaumia tu, utajikuta tu hauna furaha, utakosa furaha tu. Kwa nini? Kwa sababu umempa mtu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Lakini ukimpa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako, Mungu ataachilia furaha ya kweli ndani yako. Mungu ataachilia amani ya kweli ndani ya moyo wako. Mungu ataachilia, Mungu ataachilia. Nafikiri mpendwa mtazamaji, umeshasikia watu wanaokunywa sumu kwa sababu wameumizwa na watu. Umeshasikia watu wanaoamua kujinyonga kwa sababu wameumizwa na watu. Umeshasikia watu ambao wanafanya maamuzi ya kujidhuru kwa sababu wameumizwa na watu. Unajua kwa nini wanafanya maamuzi ya namna hiyo? Ni kwa sababu hao watu ndio wenye nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yao. Na kwa sababu watu hao ndio wenye nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yao, wanapoumizwa na hao watu hawaoni tumaini la kuendelea kuishi tena. Hawaoni kama wanaweza wakapata furaha kwenye maisha yao tena. Kwa nini? Kwa sababu wamempa mtu nafasi ya kwanza. Lakini pia kuna watu wengine wamevipa vitu nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yao. Mwingine ameachilia nafasi ya kwanza kwamba biashara yake ndio nafasi ya kwanza kwenye moyo wake. Mwingine mali zake ndio zenye nafasi ya kwanza ndani ya moyo wake. Kwa ikitokea hizo mali zimeharibika au hizo mali imetokea dharura yoyote, unakuta mtu anafanya maamuzi magumu ya kujiua, anafanya maamuzi magumu ya kunywa sumu. Kwa nini? Kwa sababu zile mali au vile vitu ndio vyenye nafasi ya kwanza ndani ya moyo wake. Lakini unapofanya maamuzi ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako, nataka nikuambie, Mungu atakuwa chanzo cha furaha kwako. Mungu ataachilia furaha ya pekee ndani ya moyo wako. Ile furaha itakuwa inazalishwa ndani yako kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye nafasi ya kwanza. Mungu ndiye mwenye nafasi ya kwanza. Jambo la pili, jizoeze kutengeneza furaha yako mwenyewe. Jizoeze kutengeneza furaha yako mwenyewe. Pendwa mtazamaji, moja ya jambo ambalo watu wengi hawalifahamu ni kwamba furaha yako ni jukumu lako mwenyewe. Furaha yako ni jukumu lako mwenyewe. Ili uwe na maisha yenye furaha, ni lazima utambue kwamba furaha ni jukumu lako. Furaha ni jukumu lako. Ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba una furaha muda wote. Ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba unatengeneza furaha yako mwenyewe. Unatengeneza furaha yako mwenyewe. Kutengeneza furaha yako mwenyewe. Mambo ya kuzingatia, kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie ili utengeneze furaha yako mwenyewe. Jambo la kwanza, fanya unachokipenda. Fanya unachokipenda. Jizoeze mara kwa mara uwe unafanya kile kitu ambacho unakipenda. Unajua kuna siri katika kufanya kitu unachokipenda. Ukifanya kitu ambacho unakipenda, kile kitu unachokipenda kitakutengenezea furaha, kwa sababu unafanya kitu unachokipenda. Kwa sababu unafanya kitu unachokipenda, automatiki utakifurahia, utakuwa na furaha wakati unafanya. Na ukishakuwa na furaha wakati unafanya, tayari kunazalisha furaha ya pekee ndani yako. Lakini hakikisha, mpendwa mtazamaji, unachokifanya kipo ndani ya mapenzi ya Mungu. Haumkosei Mungu, haumkosei Mungu. Ili unachokifanya kisikuweke mbali na Mungu, bali kiendelee kukuweka karibu na Mungu wako. Jambo la pili la kufanya ili kutengeneza furaha yako mwenyewe, ondoa mawazo hasi ndani yako. Ondoa mawazo hasi ndani yako. Ondoa mawazo hasi ndani yako. Kumbuka, mawazo hasi, kujiona huwezi, kujiona hufai, kujiona huwezi kufanikiwa, kujiona huwezi kupiga hatua mpya, hayo yote ni mawazo hasi. Na unapokuwa nayo ndani yako mawazo hasi, huwa mawazo hasi ni sumu inayoua furaha ndani ya mtu, ni sumu inayoua furaha ndani ya mtu. Kwa hiyo badala ya kuwa na mawazo hasi ndani yako, kuwa na mawazo chanya, kuwa na mtazamo chanya. Amini kwamba unaweza, ona kwamba unaweza, ona kwamba unaweza kushinda, ona kwamba umebarikiwa, ona kwamba unafaa, ona kwamba unaweza kufanya biashara na ukapiga hatua mpya, ona kwamba unaweza kupiga hatua mpya.
Kwenye maisha. Unapoona namna hiyo, inazalisha furaha ya pekee ndani yako na nguvu ya wewe kuendelea mbele tena na nguvu ya wewe kusonga mbele tena. Jambo la tatu la kukusaidia kutengeneza furaha yako mwenyewe, jenga tabia ya kujipongeza unapofanya vizuri. Jenga tabia ya kujipongeza unapofanya vizuri. Watu wengi mara nyingi wanafanya vizuri kwenye maisha na wanapanga mambo mengi na wanafanya vizuri, lakini huwa hawajipongezi kwenye maisha yao, hawajipongezi. Na kwa sababu hawajipongezi, huwa ile furaha na hamasa ya kuendelea kufanya zaidi inaondoka ndani. Nataka nikwambie leo, ukifanya kitu au ukipanga kitu alafu ukafanikiwa kwenye hicho kitu, jipongeze, jiambie, oh, mimi naweza. Jipongeze, nenda sehemu, kunywa juisi nzuri, furahi, furahi, jitoe auti. Hata kama una mtu wa kukutoa auti, jitoe auti, furahi. Unapojipongeza namna hiyo, unatengeneza hamasa ndani yako na furaha ya kweli inaendelea kububujika ndani yako, inaendelea kububujika ndani yako. Sasa nataka nikuonyeshe jambo la tatu la kuendelea kufanya ili uendelee kuwa na furaha ndani ya moyo wako. Jambo la tatu, jizoeze kuomba msamaha na kusamehe pale kosa linapotokea. Jizoeze kuomba msamaha na kusamehe pale kosa linapotokea. Pendwa mtazamaji, sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Kila mmoja ana madhaifu yake. Kwa hiyo inaweza ikatokea wakati mwingine ukajikuta umemkosea mtu, umemkosea mtu wa karibu na wewe, au umemkosea mtu ambaye ni wa muhimu kwako, au umemkosea mtu yoyote. Ili kutengeneza furaha ya kweli ndani ya moyo wako, jizoeze, omba msamaha. Hauombi msamaha kwa ajili ya yule mtu, unaomba msamaha kwa ajili yako wewe. Unaomba msamaha kwa ajili yako wewe, kwa sababu ukiomba msamaha, ule kuomba kwako tu msamaha kunatengeneza uhuru ndani yako na furaha na amani ya kweli ndani ya moyo wako. Lakini pia sio tu kuomba msamaha unapokosea, kumbuka pia kusamehe pale ambapo mtu amekukosea na akaja kukuomba msamaha. Lakini wakati mwingine hata kama mtu hajaja kukuomba msamaha, jizoeze kusamehe, jizoeze kusamehe pale unapokosea. Maana unajua tunaishi na watu tofauti tofauti, wenye hulka tofauti tofauti, wenye maisha tofauti tofauti, wenye tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo kukwazwa ni sehemu ya maisha, kukosewa ni sehemu ya maisha, kuumizwa ni sehemu ya maisha. Kwa sababu ni sehemu ya maisha, inapotokea mtu amekukwaza, inapotokea mtu amekuumiza, inapotokea mtu amekukosesha furaha, jifunze kusamehe kwa ajili yako mwenyewe. Jifunze kusamehe kwa manufaa yako mwenyewe, kwa sababu unaposamehe, wakati huo huo furaha ya kweli inazalishwa ndani ya moyo wako na inaingia ndani ya moyo wako kwa sababu umesamehe, kwa sababu umesamehe. Ndio maana natamani ubebe kuomba msamaha na kusamehe kama kanuni ya dhahabu kwenye maisha, ya kwamba mtu akinikosea mimi nimeamua ya kwamba nitasamehe na nitaomba msamaha pale ambapo nimekosea. Lakini pia inaweza ikatokea wakati mwingine ukajikosea mwenyewe. Kuna mfumo wa maisha yako umetengeneza, kuna kanuni za maisha yako umetengeneza, ukajikuta haujafuata au ukajikuta umefanya jambo ambalo unaona kabisa kwamba hapa sijajitendea haki. Ili uwe na furaha, uwe unajisamehe pia, jisamehe pia, ili ujipe nafasi mpya ya kuendelea mbele tena na nafasi mpya ya kuwa na furaha tena. Jambo la nne, jizoeze kuwa na moyo wa shukrani. Jizoeze kuwa na moyo wa shukrani. Unapozoeza moyo wako kujaa shukrani wakati wote, unakuwa mtu mwenye mtazamo chanya ndani yako. Unakuwa mtu mwenye mtazamo chanya unapokuwa umeuzoesha moyo wako kuwa wa shukrani. Mtazamo chanya unajaa ndani yako, na ukishakuwa na mtazamo chanya ndani yako, Unakuwa ni mtu wa furaha kwenye maisha yako, kwa sababu mtazamo chanya huwa una kawaida ya kuchochea furaha ndani ya mtu. Jizoeze kushukuru kwa mambo mazuri, lakini pia yanapotokea mambo ambayo ni mabaya, usiache kumshukuru Mungu, kwa sababu pamoja na hayo mabaya bado unatakiwa kukumbuka kwamba una mengi ya kumshukuru Mungu. Hata kama kuna magumu au mabaya machache, bado una mengi ya kumshukuru Mungu. Unapitia changamoto kwenye uchumi, una afya njema, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo afya njema ili utengeneze furaha kwenye maisha yako. Unapitia changamoto kwenye eneo fulani, bado unatakiwa kukumbuka kwamba una mengine mengi zaidi ya kumshukuru Mungu. Unapouzoesha moyo wako kuwa moyo wa shukrani, unachochea furaha ya kweli kuendelea kuzalishwa ndani ya moyo wako. Jambo la tano, omba Mungu akupe watu sahihi. Omba Mungu akupe watu sahihi. Unajua mpendwa mtazamaji, ukikaa na watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako, ukikaa na watu ambao Mungu amewakusudia wawe sehemu ya maisha yako, mara nyingi watafanyika chanzo cha furaha, chanzo cha amani ya kweli ndani ya moyo wako. Lakini unapokaa na watu ambao sio sahihi, watakuumiza, watakuumiza. Watakuwa ni watu wa kulalamika, watakuwa ni watu wa kunung'unika, watakusema vibaya. Au ndio watu ambao tunasema ni kama mwiba kwenye maisha, kwa sababu muda wote ukiwa karibu nao utakosa furaha, utaumia, utalia. Yaani kuna watu ambao wakati mwingine tunasema kwamba ni kama kitunguu maji. Unajua kitunguu maji ukikikata karibu na macho, macho yatatoa machozi tu, hata kama hutamani kulia, hata kama hutaki kulia. Hivyo hivyo kuna watu kwenye maisha ukiwa karibu nao ni kama kitunguu maji. Ukiwa tu karibu naye utalia tu, utakosa amani tu, utakosa furaha tu. Lakini kuna mtu au kuna watu ukiwa karibu nao kwenye maisha huwa ni kama zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu watafanyika chanzo cha furaha kwako, watafanyika chanzo cha amani. Utajikuta ukiwa nao unafurahi, ukiwa nao unakuwa na amani, ukiwa nao unakuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu hao watu ni kama zawadi yako kutoka kwa Mungu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa ukiwa wa thamani machoni pa Mungu, Mungu akakuheshimu, Mungu akakupenda, anakupa watu sahihi kama zawadi kwenye maisha yako. Anakupa watu sahihi kama zawadi kwenye maisha yako. Na ni maombi yangu kwa Bwana siku hii ya leo, Mungu akupe watu ambao ni sahihi kwako. Mungu akupe watu sahihi kwenye biashara. Mungu akupe watu sahihi ofisini kwako. Mungu akupe watu sahihi kwenye huduma yako. Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako, na utakuwa na furaha ndani yako na utakuwa na amani ndani yako. Ninakuombea furaha iwe sehemu ya maisha yako, ili mafanikio pia yawe sehemu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia. Endelea kufuatilia masomo mengine zaidi ambayo tutaendelea kuyaweka. Karibu sana. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, subscribe kwenye channel yetu, lakini pia nisaidie kushare video hii au linki hii kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, ili na wao pia waendelee kupata masomo haya. Usisahau kucomment, usisahau kulike video hii unapoiona. Mungu akubariki sana. Karibu kuendelea kutufuatilia. Amen.